Ni majira ya saa 12 jioni, kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Jumanne Muliro amefanya operation maalum ya kuhakikisha wanaangazia watu wote ambao wanajificha katika vichaka vya mikoko katika eneo la Salenda hapa jijini Dar es Salaam, kutokana na kwamba hivi karibuni kumekuwa na taarifa mbalimbali zikiibuka kwamba kuna watu ambao wanatumia vichaka hivi kuwajeruhi watu na kuwaibia vitu mbalimbali pindi wanapokatiza barabarani katika matukio tofauti. Mimi naitwa Hamisi Mguta, nyuma kamera yupo Lax, tukihakikisha kila kitu ambacho kinafanyika hapa kinakufikia kwa wakati ambao unapaswa wewe kupata taarifa. Lakini pia endelea kuwa nasi katika mitandao yetu mbalimbali ya Instagram, Twitter pamoja na YouTube, bila kusahau kusubscribe channel ya YouTube ya Wasafi Media.
Hivi karibuni zilitokea taarifa mbili katika eneo la daraja la Salenda. Kwanza ni dada mmoja kudaiwa kuporwa simu yake na wahalifu ambao pia inadaiwa walikuwa na visu. Wahalifu hao kwa mujibu wa mtoa taarifa anadai walikuwa ni wawili. Walivyojaribu kumpora simu akang'ang'ania, kwa hiyo wakaichukua baada ya kuwa wamejeruhi kwenye mikono, na alikuwa anafanya mazoezi asubuhi. Lakini baada ya wiki mbili tulipata taarifa nyingine kwamba mtu mmoja akiwa anafanya mazoezi na akipita eneo hili la daraja la Salenda, naye alikuwa na simu yake, likakotokea kundi la vijana wawili wakajifanya na wao wanafanya mazoezi. Walivyomnyang'anya simu akang'ang'ania, mmoja akatoa kisu akamjeruhi kwenye kidole, Habari hizi zilitusikitisha, na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam pamoja na kazi yake ya kuzuia vitendo vya kihalifu iliamua kufanya kazi ya ziada ya ufuatiliaji na kubaini kwamba eneo hili la mikoko ni moja ya maeneo ambayo watuhumiwa wale wa makosa hayo wanajificha kabla ya matukio, lakini baada ya matukio wanakimbilia kwenye mikoko hii. Jeshi limefanya ufuatiliaji mkubwa wa watu wanaojihusisha na matukio haya. Watu watatu wamekamatwa ambao wanakaa wengine Kinondoni, wengine Mabibo na mwingine Mburahati. Lakini tunaendelea na ufuatiliaji mkubwa wa watu ambao wanatumia pikipiki na kupita maeneo tofauti, na wakikuta mtu anaongea na simu wanampora simu. Swala hili ni kero ambalo halikubaliki, na sisi kwa kutumia kamisheni zetu zote, kwanza ni kuwa tumewabaini, lakini pili watakamatwa kama ambavyo baadhi yao wamekwisha kamatwa na watafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Wale wengine walikuwa wanafikiri kwamba hili ni shamba la bibi eneo hili, narudia, tusije tukalaumiana. Jeshi litazingatia misingi ya kisheria kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama na hakuna hofu yote itajengwa na mtu katika eneo hili. Kikosi chetu cha mbwa kimefanya kazi nzuri ya ufuatiliaji. Tuliwakuta baadhi wamelala maeneo haya, lakini taarifa fiche kutoka kwa wananchi tumewafuata maeneo tofauti na eneo hili. Nachotaka kusema, eneo hili liko shwari na watu waendelee na kazi zao kama kawaida bila taharuki.
Kuna jitihada zingine zozote za kuhakikisha eneo hili Kwa mtu wa kawaida tu kwanza inakuwa na usalama badala ya kuwa na kufanya operation mara kwa mara.
Tutashirikiana na mamlaka zingine kuona kwamba usalama unaimarika eneo hili, ikiwa ni pamoja na kuwa na mwanga, lakini mifumo ya kisasa ya masuala ya kiusalama ni kuwa na kamera barabarani, CCTV. Kwa hiyo kila anayetenda jambo fulani ajue anaonekana. Kwa hiyo hiyo nayo inaweza kuwa moja ya mbinu ya kisayansi ya kuzuia vitendo vya kihalifu.